Moja kwa moja kutokea studio za Kewa TV, na hapa nipo na mzee wangu wa samani Kungu Bunyekunyeku. Muda huu tunaenda na kipindi chetu cha makabila, na hapa tutaongelea kabila la Kibembe au Wabembe. Mbembe ni mtu gani?
Mbembe kwanza alitoka Itombwe. Itombwe ndio kwa na Mbembe. Na kule alikuishi Mbembe, kwanza alikuwa ajui sana kula mboga mbichi kama ya ziwa Tanganyika. Mbembe alikuwa anakula nyama, matunda, majani majani. Hayo hicho kilikuwa ni chakula cha Mbembe. Lakini Mbembe alikuwa na asili ya kukaa na familia chini na kufundisha familia. Mbembe alikuwa na asili ya kukaa na ukoo wake chini na kufundisha ukoo. Tunaweza tukaishi hivi, tunaweza tukaishi hivi. Kwa sababu zamani kwanza mtoto mdogo alikuwa hali na wazee kwenye meza kuanzia miaka 10, miaka 15 kushuka.
Ndio.
Hao walikuwa hawali na wazee mezani, hao walikuwa wanakula na wakina mama, kwa sababu walikuwa hawajakomaa akili, walikuwa hawajakomaa akili, unaona. Na ndio maana wao walikuwa na sani yao aiza kula na mama zao. Lakini kuanzia miaka 10 na 7 na 8 kuendelea, hao walikuwa wanakula na wazee, kwa sababu wazee walijua kwamba litakalosemwa, litakalonenwa mle kwenye meza, wao wameshakuwa watu wakubwa, lazima wasikie, sababu wameshajua mema na mabaya, unaona. Lakini leo hii unakuta mtoto wa miaka 12, 15, 16 ameshajua mema na mabaya. Maanake ulimwengu tunaoingiemo unakuwa si ulimwengu wa ushauri tena, watu wamepotea. Na Mbembe kama Mbembe ni mtu ambaye aliishi kwa mila za kutulia sana. Mbembe ni mtu ambaye aliishi kwa mila za kuongoza sana.
Kwenye kabila la Kibembe kulikuwa kuna haki ya mtoto,
Kabila ya Mbembe ilikuwa na haki ya mtoto kabisa. Haki ya mtoto ilikuwepo na mpaka leo haki ya mtoto ipo. Lakini nataka nitoe tu kwamba kuna mila na desturi za kila kabila.
na ndio maana nimependa tuongelee kabila la Kibembe tu.
Naam. Na ndio maana mimi nakwambia kwamba kabila la Kibembe ilikuwa ni mimi mtoto fimbo.
Moja kwa moja nitaama kwa mama wa Kibembe, anatakiwa kuvaaje?
Naam. Naam.
Kwa sababu sasa hivi kuna mavazi ya mama zetu kweli zinashangaza sana.
Ndio.
Utakuta mama yangu mzazi anaweka kitenge ni kimoja, anapoweka kitenge kimoja, na tutasema kama ndo shati, kama ndo nini hizo anazovaaga mama zetu, libaya.
Naam. Naam. Naam.
Unakuta libaya inafika mpaka humu, mgongo umefunuliwa mpaka huku.
Naam.
Hiyo kabisa kwenye mila ni halali?
Mama wa Kibembe alikuwa hawezi akavaa kitenge kimoja. Hapana, ni swala ambalo haliwezekani. Huwezi ukamwona mama wa Kibembe na kitenge kimoja, ni swala ambalo haliwezekani hata kidogo. Lakini angalia leo, mama wa Kibembe anavaa mpaka na sketi ambayo inaonyesha mpaka na chupi. Unaona? Sasa wanaiga umalaya. Hata mabinti zetu zamani, binti alikuwa anafikisha mpaka miaka 18 mpaka miaka 20 hajajua mwanaume. Lakini angalia leo, binti ana miaka 13 tayari ashajua mwanaume. Utandawazi umetuharibu. Utandawazi umetuharibu hasa kabila zote tu, kwa sababu mimi siamini kama kuna kabila ambayo inaweza kumwambia mtoto wake nenda ukafanye umalaya. Hiyo kabila haipo.
Ndio,
Mimi siamini. Lakini angalia leo, binti anavaa suruali kama vile socks. Unaona? Anavaa suruali ni kama vile socks. Ina maana kwamba na chupi imebana, imechukua na nusu ya matako, minofu ya matako imekokota. Wewe unaangalia utafikiri labda ni minofu ya matako inaanza kuanguka. Umeona? Sasa huu ni uvaaji gani?
sio vaji.
Akipita mbele kwenye kajua unaangalia na chupi na pote ambapo imepita. Ni akili. Unaona watu wamepotea. Watu tumepotea, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo utandawazi umetuvuruga na hizi simu kubwa zimevuruga vijana, kwa sababu zamani hivi vitu havikuwepo na watu waliishi kwa amani na usalama. Mimi nilivyokuwa bwana, hata jando zetu sisi za sisi Wabembe, mtamaliza mwezi mzima siku 40 mko porini, sio ndani. Lakini leo wote mtu anakwenda jando alafu anachungwa na mwanamke, ushaviona? Sio ambayo haiwezekani. Mtoto anaenda jando, mtoto wa miaka amezaliwa leo kisha wiki mbili mtoto anaenda jando. Unampelekaje jando kwanza?
Unampunguza uume wake. Mtoto wa miaka 2, miaka 5 unampeleka jando. Huu uume wake utakuwaje? Utakuwa wapi? Na jando inatakiwa mtoto aeneze miaka 7 ndio jando. Akieneza miaka 7 ndio aende jando. Lakini leo watoto wanaenda jando wiki 2, eti anashaenda jando, anaanza kukaa chini, anaenda jando. Unamtengenezea mazingira gani ya mwili wake?
Sawa sawa mzee wangu, hiyo tunayoongea hapo sio mabaya, ni mazuri, kwa sababu tunashauri na tunazidi kuelimisha jamii yetu ya Kibembe.
Naam. Asante sana.
Kuna tabia nyingine mbovu mbovu hivi inayoonekana, sijui kama ndo asili ya ubembeni kwetu au tena na yenyewe tumejijengea.
Kama tabia gani? Naam. Naam.
Unakuta kijana unamchumbia mtu, baada ya wiki 2, mwezi, watu mnachukuana, unamleta mwanamke wako nyumbani kama mke,
Naam. Naam.
wanafika nyumbani, lakini cha kushangaa baada ya mwaka huu umoja, unakuta mwanamke tena anarudi kwao.
Naam. Amerudi kwao. Tuko kwenye utandawazi. Tuko kwenye utandawazi ambao watu wamekwenda kuvamia. Ndio maana unaona nyumba nyingi vijana wengi wanaharibikiwa. Unacheki kama hawa vijana wawili ambao wako hapa. Kama watoto wangu mimi. Kama nina kijana wangu yuko hapa hivi. Ninaye hapa. Kijana wangu mimi ambaye hajaeneza hata miaka 18.
Ndio
Leo ana mke. Umeona?
hatari sana,
Wewe huoni kama ni swala la kushangaza?
ndio hatari zenyewe.
Mimi mpaka nilifika stage nikashindwa na la kufanya. Alafu ni swala ambalo familia ama wazazi hawalijui, na alipoteaga hapa muda wa wiki nzima. Nashtukia tu familia ya kwa na mtoto wa kike ndio inakuja kuanza kutafuta mtoto wao hapa. Nikwambia hata mimi mtoto wangu amepotea, sijui yuko wapi. Nishaanza kumuulizia huko na kule, sijajua yuko wapi. Na hilo baada ya kuwa tunaongea hayo, kisha baadaye kidogo tumemaliza maongezi, huyu kijana alikuja kufika. Hilo swala tulilitengeneza tukalimaliza. Na hapakuwa jinsi. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingine mtu ukivifanya, ndio maana nitoa hadithi kusema kwamba Wabembe alisema kwamba mtumbe abuchu na msongo cha buchu. Watu walikuja wakaanza kunipa mashauri, mtoto ameshafanya hayo mambo, itabidi wache tu hivyo hivyo, mkae tu muongee na makayemba wenzio. Tukisema makayemba yani Kibembe tunasema wasongani, unaona? Kwa hiyo ukae na makayemba wenzio muongee tu yaishe. Watu wanaongea maneno mengi, lakini mimi nilikuwa nimepiga fimbo chini kwenye mavi kabisa, kwa sababu yule kijana alikuwa hajafikisha umri wa kuoa, lakini kwa sababu tayari maji yamemwagika, siwezi kuyazoa. Kwa hiyo ibidi tukae tuyaongee tukamaliza, ndio hivyo. Na nakwambia tu kwamba vijana wanakwenda kuoa na kuolewa mapema ni kupitia hizi simu hizi, ni kupitia hizi simu hizi, hizi simu hizi zinasababisha vijana wa kike na vijana wa kiume kuchukuana, kufanya mambo ya ngono bado watoto wadogo.
Tatizo ni simu, simu. Kwa tupunguze au wapunguze matumizi ya simu.
Mimi siwezi kusema kwamba wapunguze matumizi ya simu kwa sababu tuko kwenye utandawazi, ni dunia inakwenda inabadilika. Ila tu ningesema kwamba familia, wazazi kama wazazi, sisi wazazi tujaribu kuwa tunaweka familia zetu chini, watoto wetu chini, tunawapa ushauri, kwa sababu ndani ya ushauri kuna wawili watatu wanaweza wakashika ule ushauri.
Ndio
Ni sawa sawa na mtu anakwenda anahubiriwa kanisani, kuambia kwamba kwa vijana siku hizi wanasema avye ni ale bibyo mtu bula inge. Ndio maana nikasema hivi, ule washenda elengatera ende mbungulu abe o anu amwe na mino anu ashibe embungulu unsumari alebeni mbungulu ucho o machina o ucho o mbungulu melengatera ya unsumari wanjina.
taona.
Sasa yale ya zamani ambao wao walishayafanya ya kutembelea na mikono miguu juu ni nani? Sijawahi kuona mtu ambaye anatoka kuma village, anatoka kule anatembelea mikono hapo miguu iko juu. Mimi sijawahi kumuona.
Ndio, ndio.
Sijawahi kumuona. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi niseme tu kwamba tumeharibiwa na wazungu kupitia mitandao, kwa sababu watoto vijana wadogo walikuwa hawajui hizi simu. Unaona ndugu mtangazaji, hicho ndio naweza nikakwambia.
Sawa sawa mzee wangu, mimi naweza nikasema asante kwa mashauri yako, kwa sababu mengi umeongea, na japokuwa na sisi wenyewe Kibembe kinatupiga chini, ila kuna methali moja Kibembe inasema hivi, mmanwa oanwa alolewa sangwala kwake na kwake bwenge.
Ndio. Asante sana. Naam. Awake bwenge.
Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa na akili zako, kwa mashauri haya ya mzee wetu, ndugu yangu, lazima utabadilika tu, na usipobadilika Utafute kabila yako mpya, kwa sababu kwa mwendo huu tunataka Wabembe tuwe sote kwenye mstari na tutembelee njia moja. Asante sana na Mungu awabariki.